Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Azimio la Kagera. Bado tunaendeleza mwendelezo wetu wa kukupa elimu kuhusiana na kilimo. Tumekuambia tutaingia katika nyanja nyeti ya kilimo. Kwanza tulikupa viwanda, tukakupa teknolojia. Sasa hivi tuko katika upande mwingine wa kilimo. Tunataka tuingie in general, tukufundishe kilimo tofauti tofauti. Leo tunataka tukufundishe kitu ambacho ni kilimo cha matunda ya passion. Matunda ya passion yakoje? Yanavunwaje? Mtaji wake ni shingapi? Nataka tukubadilishe fikra wewe unaotazama Azimio la Kagera, hususa mpenzi mtazamaji ambao unaingia YouTube, Facebook, Instagram kwa kutumia ni Azimio la Kagera. Tujifunze kilimo cha passion kina faida gani, soko lake linapatikanaje, juu kuna viwanda vingapi vinahitaji passion leo. Kwa hiyo soko la passion ikoje? Leo tujifunze kuanzia kupanda passion, kujua mtaji gani tunahitaji, inatumia siku ngapi, changamoto zake na vitu vingine. Hii ni elimu ambayo unaipata hapa hapa kupitia Azimio la Kagera. Usisahau kuingia Facebook, Instagram na YouTube channel yetu, unatumia ni Azimio la Kagera. Mimi naitwa Fiden Philbert, mwongozaji wa kipindi chako cha Azimio la Kagera. Karibu sana, tupate break fupi. Tunarudi baada ya muda mfupi, tunaanza kujifunza somo hili la passion kwa ujumla. Karibu sana. Yes, tumerudi tena baada ya break fupi. Umezidi kuangalia vipindi vilivyopita. Asante sana kwa support mliotupa wadau wetu wapendwa. Tumeanzisha group letu la WhatsApp, unaweza ukapita pale, utamwona watu tofauti tofauti wanatoa kozi za kilimo, za kufuga, kufanya biashara. Tunakushauri kama una tatizo lolote la kufanya biashara, imradi tufike sehemu moja ama sehemu nyingine. Mimi ni Fiden Philbert. Leo tumekuja katika shamba la yule yule ambaye tulikuwa naye katika season yetu ya kilimo, ambaye ni expert wa kilimo tuseme kwa namna moja ama nyingine, amethubutu kufanya kilimo cha matunda tofauti tofauti na mazao tofauti tofauti. Leo tumemvamia katika shamba lake, tumeingia katika shamba lake la passion, tumemkuta anafanya kazi na tunataka tujue zao la passion au matunda ya passion yanalimwaje, yanaendaje. Mimi naitwa Fiden Philbert. Leo niko na Mr. Haji Farm Mdashiru kama ulivyoendelea kumtazama katika vipindi vyetu vilivyopita. Mr. Mdashiru, karibu tena katika Azimio la Kagera.
Mimi naitwa kama ndugu Fiden alivyonitambulisha, mimi naitwa Mdashiru Nur Ibrahim, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Aje Farms. Aje Farms kampuni ambayo inajihusisha na kilimo na ufugaji. Hivi leo niko shambani na karibu kwa kutembelea. Na watazamaji, karibu kwa muendelee kutazama vile vipindi vyetu na kufuatilia taarifa zetu kupitia mitandao ya kijamii, kwa mfano Facebook tunapatikana kwa jina la Aje Farms, lakini pia channel ya YouTube unaweza kuandika tu Aje Farms na unaweza kupata maelezo tofauti tofauti kuhusu yale tunayofanya katika mashamba yetu ya Aje Farms. Yeah.
Leo tumemkuta katika profession yako ya kilimo. Ya tumekuta katika kazi. Asante sana kwa kutukubalia kuja kutuonyesha umuhimu wa passion, kuchukua muda wako kabisa kutuelimisha, kutufungua fikra kuhusiana na kilimo. Leo tumekuja kujifunza passion. Passion kwa mtu ambaye mara yake ya kwanza kusikia passion, labda hajui passion, unaweza kumwambia passion ni nini?
Ni tunda la kitropiki ambalo kila eneo linaitwa jina lake. Kuna wengine wanaita makankala, kuna wengine wanaita matunda, kuna wengine wanaita pesheni. Kwa hiyo lakini kwa muonekano lina muonekano tofauti tofauti kutokana na aina ya tunda lenyewe. Na nasi tunastawisha aina tatu. Na aina ya kwanza ni ile ambayo ikikomaa inakuwa na umbile kama la yai kidogo na rangi yake huwa ya njano kama inavyoonekana. Na aina nyingine ya pili ambayo tunastawisha kwenye mashamba yetu ya Aje Farms ni aina nyingine ambayo ikiiva ama ikomaa inakuwa na rangi ya zambarau, lakini na umbile kubwa na umbile lake ni la duara kama inavyoonekana. Na pia aina ya tatu ambayo tunastawisha ni aina ya ambayo ikikomaa inakuwa na rangi ya zambarau na inakuwa na umbo dogo, lakini pia ina umbo la duara kama inavyoonekana. Kwa hiyo ni aina tatu hizo za pesheni na majina yake hutofautiana kutokana na eneo na eneo, lakini kwa muonekano unasema nikiona uelewa zaidi kuliko kusikia. Kwa hiyo ni kama kwa muonekano ni namna hii, aina tatu. Ni tunda ambalo pia limeshamiri sana vitamini C, kwa wale wataalamu wa lishe wataelewa, na vitamini nyingine nyingi. Kwa hiyo sisi kama sera yetu ya Aje Farms kwamba chakula ni lishe, na usipokula chakula kama dawa utakula dawa kama chakula.
Ndiyo sera yetu, na siku zote tunafundisha watu namna ya ulaji kwa kufuata kanuni za lishe. Hivyo.
Asante sana kwa kuendelea kutazama Azimio la Kagera. Umeifahamu tunda la passion, japo aina matatu amekwambia. Sasa tutaka tujue hili tunda linakubali katika eneo gani na mtaji gani wa kuanza nalo ili upande tunda lako mpaka likafikia kuvuna. Mr. Mdashilo,
Kweli ni vizuri kwa asante kwa swali lako Mr. Fiden. Tunda hili miongoni mwa matunda ambayo yanahitaji mtaji mdogo sana ni tunda la pesheni. Tunda hili kama sisi kama Aje Farms tumejitahidi sana kilimo chetu kisiwe cha gharama kubwa. Kwa hiyo zaidi hapa unahitaji miche. Yaani mtaji wako unahitaji miche, nasi tunauza miche, mche mmoja shilingi 50. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuanza na miche 1000 ambayo ni shilingi 50,000. Utakuwa na eneo. Kama una eneo pia Aje Farms tunatoa maeneo bure, tunakupa eneo la kuweza kustawisha hiyo miche, na utanunua tu miche 50,000 ndio tutakupa eneo na utaweka nguvu kazi, ama wewe pia unaweza kushiriki ukalima ile eneo au tukakusaidia kulima ile eneo kwa kutumia trekta, na unaweza baadaye ukaweza kulipa ukianza kuvuna. Kwa hiyo kwa ufupi alihitaji mtaji mkubwa, ni tuseme ni 50,000 kulima pesheni miche 1000 ambayo faida yake ni kubwa kama tutavyokuwa tumejadili hapo baadaye. Kama tulivyosema awali kwamba tunda la pesheni ni tunda lenye kuhitaji mtaji mdogo sana. Simu kwingine, kuna wengine anamiliki simu ya 800,000 700,000, lakini anaogopa kulima pesheni kwa mtaji wa 50,000. Yaani mimi kama ningekuwa mimi ningeuza simu nikalima pesheni, kwa sababu baada ya mwaka mmoja nitanunua simu hata 5 au simu hata milioni 1 naweza kununua baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo eneo la tunda la pesheni linahitaji mtaji mdogo. Tuna maeneo mbalimbali. Lenye uhitaji wa tunda hili ni udongo wenye mchanganyiko wa mfinyanzi na kichanga, kwa sababu hahitaji maji yenye kutuama. Inahitaji mchanganyiko wa mfinyanzi na kichanga kidogo. Na ni tunda ambalo ukishapanda kama tutavyoonyesha hapo baadaye, ukishalipanda ile tunda au ukishapanda ule mche wake ambao tunayo miche tunauza, ukishapanda mche wake hahitaji umwagiliaji. Shamba hili hatujawahi kumwagilia hata siku moja. Lakini mtazamaji unaweza kutizama namna matunda yetu yalivyoshamiri, na kila wiki sisi tunaokota pesa hapa, tuokoti matunda, tunaokota pesa kwa sababu tunda moja sisi kwa bei ya jumla tunauza shilingi 100. Sasa fikiria kila wiki tunapata gunia 3 au 4, ambao ni zaidi ya matunda, maana debe moja inajaa linakuwa na tunda 300. Kwa hiyo 300 mara 5 ni 150. Kwa hiyo unapata matunda zaidi ya 450 kwa mvuno mmoja kwa wiki, na azidisha mara 100. Kwa 450,000 kwa wiki. Kwa hiyo tukiokota hapa kila wiki tunaokota pesa. Na ndio maana nasema kwa mtu ambaye yuko na simu ya shilingi 50,000 au simu ya laki sita, 700,000, ni bora tu apande passion, kwa sababu baada ya mwaka atanunua simu ya milioni 1. Ndio usemi wangu. Yeah.
labda kwa nini mtu anaweza kuwa anaogopa kuingia katika zao la passion? Kwa sababu passion inaonekana ni kilimo ambacho kimekuwa ni watu wachache wanaopanda na kuvumilia mpaka passion zika. Kwa nini jao kama tuseme nanasi wamepanda huko kwa wakulima, kwa nini tatizo linatokea?
Ni ufahamu. Yani umaskini wa kwanza ni kosa taarifa. Yaani watu wengi wako maskini kwa sababu wamekosa taarifa sahihi.
Ndio.
Na ndio hasa Aje Farms tumeamua. Sio kwamba tulime tu shambani tujifiche. Tutoe taarifa yale mafanikio tunayopata kupitia kilimo, kwa sababu watu wengi hawana faida. Watu wengi hawana taarifa.
Ndio.
Umaskini wa kwanza ni kukosa taarifa. Sasa tunakupa taarifa leo rasmi kwamba tunda la pesheni ni tunda ambalo utunzaji wake hauhitaji gharama. Mtaji wake ni mdogo sana.
Ndio.
Kiasi kwamba hii imepesheni unavyoona hatukuwahi kupuliza dawa hata kidogo. Hatukuwahi kupuliza dawa yoyote. Ni zaidi sisi tuliweka mche, ule mche tukaweka, na tutakuonyesha hapo baadaye jinsi tunavyoutunza ule mche na tunavyopanda, kutunza na kutunza kwa kawaida sana. Hakuna dawa iliyopulizwa hapo. Lakini unaweza ukaona mtazamaji kwamba matunda yetu yalivyokuwa bora na yalivyokuwa mazuri, makubwa namna hii. Kwa hiyo ni tunda ambalo halina usumbufu wote. Watu hawajalipanda ili zao kwa sababu tu hawana taarifa sahihi Kwamba ni tunda ambalo ni dhahabu nyingine. Mimi naita dhahabu ya njano. Ni dhahabu ya njano kwa sababu tukienda sokoni tukipeka nanasi na matunda mengine, haya huwa yanawahi kuisha kuliko matunda mengine. Tuseme soko lake ni kubwa sana. Nasi wenyewe hatuwezi kulimida, hatutoshelezi, yani hatutoshelezi hatutoshelezi soko.
Toshelezi soko. Kwa hiyo kuna uhitaji wa wakulima wengine waendelee kupanda passion.
Yeah, kabisa.
So hii ni fursa zaidi, unaweza ukaangalia ni zaidi ya fursa Mr. Haji Farm anatupa. Unaweza ukavutiwa nayo ukamfuata Mr. Haji Farm Facebook, Instagram na Twitter, una mention Haji Farm au kwa namba yake inayopita hapo chini ya screen yako, au unaweza ukaingia katika YouTube channel yetu Azimio la Kagera, utaona video nyingi za Haji Farm kuhusiana na kilimo, atakupa tips na vitu tofauti tofauti. Pia kuingia katika group letu la Azimio la Kagera, namba inapita hapo chini, unaomba tunakuadi, utakutana na Haji Farm katika group, unaweza tuka contact, tunakuwa tunabadilishana information kama taarifa. Kupata taarifa ni kitu cha msingi sana kabla hujafanya kitu chochote. So tunaendelea kupata elimu ya passion, tujifunze passion inaendelea nani. Labda Mr. Haji, unaweza ukatuambia kwa mwaka kama nanasi unaweza ukapanda miche ya 2000, 2000 ukapata milioni 200 kwa mwaka. Passion ukipanda miche fulani unapata
Ni kama nilivyozungumza hapo awali. Shamba mimi wanaita mashamba yetu migodi ya kijani kwa sababu tunapata pesa kila kukicha. Kila ikifika asubuhi tu tunapata pesa. Kuna wengine tunapata shambani, kuna wengine tunapelekea moja kwa moja katika pale walipo. Lakini ukizungumzia pesheni kwa mfano, kwa nini nasema uuze simu, kijana uuze simu ya 600,000 ama 700,000 upande pesheni? Kwa sababu gani? Ni kwamba sisi kwa wiki tunavuna gunia tatu kwenye shamba hili la ekari moja. Tuna mashamba mengine ambayo mengine ni eka 20, mengine eka 10, mengine eka 5, lakini leo tuko kwenye shamba la ekari moja. Ekari moja sisi tunavuna gunia tatu. Na kila gunia ina debe 5 za pesheni. Kila debe huwa ina kadirio la pesheni hizi ya 300. Kila debe moja. Gunia moja ina debe 5. Ina maana gunia zima lina pesheni, ukichukua 300 mara 5 ina pesheni 1500. Kila pesheni kwa bei ya jumla tunauza shilingi 100. Ina maana kwa pesheni 1500 katika gunia zima ni sawa sawa 150,000. Kila wiki tunavuna gunia tatu, kumbuka. Ina maana ukichukua 150,000 mara tatu kwa gunia zile tatu ni sawa sawa na 450,000. Kila wiki sisi kwenye shamba hili la ekari moja tunapata shilingi 450,000 kutoka tu kwenye pesheni. Ina maana hiyo tayari ni kwamba huu ni mgodi wa kijani, kwa sababu ni hakika kila siku matunda yanadondoka chini na kila wiki tunavuna. Kwa miaka yetu mitano, kuanzia mitano hadi mitatu, mitatu hadi mitano, shamba hili litadumu kwa miaka mitatu hadi mitano. Ina maana unaweza kupiga hesabu kwa mwaka utapata shilingi ngapi, kwa miaka mitatu shilingi ngapi, kwa miaka mitatu shilingi ngapi. Kwa hiyo pesa ipo kwenye kilimo. Kwa ufupi ni hivyo. Ndio maana tunashauri sana kupitia mitandao ya kijamii, kama ukiweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook, sisi Haji Farms, unaweza kulike ukurasa wetu ukapata taarifa mbalimbali za ujasiriamali. Na tunashauri vijana kwamba badala ya kumiliki simu ya milioni 1, lima pesheni, baada ya mwaka mmoja utanunua simu hizo za milioni 1 hata 10, kwa sababu pesa ipo kwenye kilimo. Wekeza kwenye pesheni, kwa sababu shamba kama hili hapa unavyoona ni shamba ambalo halihitaji matunzo makubwa. Hatukuwahi kupuliza dawa yoyote. Sisi tunajitahidi kwamba tuwe organic hadi organic, tusitumie kemikali. Kama unavyotizama mapesheni yetu ni mengi na yameweka sana na yanakuwa na ubora wa masoko. Kwa hiyo vile pesa ipo kwenye kilimo. Karibu kwa wale ambao wanataka msaada, tupo tayari kutoa msaada wa karibu. Yeah.
Baada ya kupata calculation kidogo kwa mahesabu ya passion, faida ya passion, tunataka tuende tukaangalie passion inapandwaje hadi inakuwa kufikia hatua ya miaka mitatu, miaka mingapi, tujue passion na hizo ndo faida hizo kupa za passion. Haji Farm anapatikana Facebook, Instagram na Twitter na YouTube kwa kumention Haji Farm, alafu ana account yake Facebook anaitwa Mdashiru Nur Ibrahim.
Nur Ibrahim.
Mdashiru Nuru Ibrahim, unaweza kumpata Facebook, Instagram na Twitter. Anatoa tips na quotes mbalimbali kuhusiana na kilimo. Kilimo kinalipa, faida zake umemuona kwamba alifanikiwa wapi. Video iliyopita uliona Haji Farm amepata mafanikio gani katika kilimo. Tumejifunza nanasi, tumeenda kwenye passion. Siku nyingine tutaenda katika kilimo tofauti kingine tofauti na hichi. Tutaenda katika mifugo, anafuga samaki, kondoo, mbuzi, vitu vingi sana tutajifunza kupitia Haji Farm. Twende tukajifunze kilimo cha passion kipindi inaanza kuoteshwa mbegu, mche wenyewe na vitu vingine. Mimi naitwa Fiden Mfibe, tusitoke katika kipindi chako. Tupate break fupi.
Asante sana kwa kuendelea kutazama Azimio la Kagera. Tumerudi baada ya break fupi. Nataka tujifunze kwa vitendo, nadharia ya vitendo kwa ujumla. Tuangalie passion toka inaanza kupandwa kabla haijaingia kwenye ardhi. Tumetoka kwenye kitalu cha miche yetu kama 1000, tumeiandaa Mr. Haji Farm, tunaanza kuipanda kuitia kwenye udongo mpaka unakuwa. Nataka nimwachie mkufunzi wetu au expert wa kilimo cha pasheni Mr. Haji Farm, kwa brand yake, jina lake ni Nur na Ndashiru Nur. So hebu tumwangalie kwa makini. Kama una kalamu na daftari, chukua noti vitu gani unabidi uzingatie. Kama kuna changamoto yoyote, unaweza ukaingia Facebook, Instagram, unatupata kwa Azimio la Kagera, au ukimtaka Mr. Mdashi Nur anapatikana Mdashi Nur Facebook kama akaunti yake ya kawaida, au kwa Haji Farm Instagram, Facebook na Twitter na YouTube pia unaweza ukasubscribe kupitia akaunti yake ya YouTube Haji Farm. Tuangalie kilimo cha passion, tujifunze vingi. Maoni yako tutahitaji kupitia namba yetu ya WhatsApp inayopita hapo chini ya screen yako. Ninaitwa Fiden Philbert. Karibu.
Kama nilivyosema hapo awali, watu wengi wamekosa maarifa. Umaskini wa kwanza ni kukosa maarifa sahihi.
Ndio.
Mtu mwingine anaweza kukwambia timu zote za dunia zinazocheza, lakini ukimwambia hivi unawezaje kupanda pesheni, anaweza akaa bumbuazi. Kwa hiyo siku zote mimi nashauri kama wale vijana ama watu wote yule kwamba atafute taarifa sahihi siku zote. Na hivi leo tunavyosema ni tungependa kupata taarifa ya namna ya upandaji wa pesheni, kwa sababu pesa ipo kwenye upandaji wa pesheni ama utajiri upo pia kwenye upandaji wa pesheni. Tutakupa kwa ufupi tu namna ya upandaji na hatua za utunzaji wa pesheni zenyewe. Kwa ufupi, shandaa shamba lako la pengine ni ekari moja, ambalo kwa ekari moja hii tunapanda miche ya pesheni 10,000. Tumepanda miche 10,000. Na upandaji wetu sisi Haji Farms, tunakushauri pia na wewe kwamba upandaji wetu siku zote una hatua. Yaani kuna mengine kwenye shamba hili yanatoa matunda tayari tunavuna, lakini kuna mengine ndio kwanza yanaanza kutoa matunda, na kuna mengine tumepanda wiki iliyopita, kuna mengine tunaendelea kupanda leo. Hii ina maana kubwa sana. Tunataka siku zote tukiingia kwenye soko tusiishiwe, kwamba baada ya miaka 5 yale tuliopanda mwanzoni yataishiwa nguvu, lakini yale yatakuwa yanapishana na pishana. Kwa hiyo siku zote tunahakikisha kwamba tuko kwenye soko, na wale tunawapa, wale ambao tumeingia nao mikataba ya kupeleka pesheni, tunakuwa na hakika kwa mwaka mzima, miaka yote tutakuwa na pesheni. Na lao sasa unataka kujua ni namna gani nipande pesheni. Ushajua faida za pesheni, ushajua ni mtaji kiasi gani, ushajua pesa iliyopo kwenye pesheni. Sasa unapandaje? Eneo lako ushaandaa, ushalima, limelimwa vizuri, umeandaa. Sasa upandaji wake hauna sheria kubwa. Sisi tunajitahidi kwamba tukuelekeze njia za kilimo, mbinu za kilimo ambazo zinatumia gharama ndogo. Ushapanda, ushaandaa shamba lako sasa kama inavyoonekana nimechonga mti huu uko chini, nimeufanya uwe na ncha kali. Na miche yangu kutoka kwenye kitalu ambacho tumekiandaa. Miche yangu kama hivi hapa, au mche kama huu na mwezi mmoja hivi ushakuwa tayari. Na maana mimi ninachofanya sio kimbolea hata kidogo. Nachukua mti uliochongoka nashindilia kama hivi. Na choma kwenye udongo kama hivi, na kisha kwamba ule mzizi ambao ni unaita taproot, ni mzizi mrefu uweze kupata kuingia kwenye ile shimo, na uweka kama navyoweka kama hivi, alafu kisha nashindilia kwa udongo. Nashindilia vizuri kwa udongo. Hapa sina kitu cha kuongeza kingine. Hamna mbolea hapa. Hamna mbolea wala dawa yoyote niloweka wala kitu chochote, wala sikutumia muda mrefu kupanda. Ni sekunde tu, ni kuchoma, ni sekunde kama 5 au 10. Nimechoma kwenye udongo, nikaweka mche wangu, nikashindilia basi. Na baada ya mwezi mmoja, nitakuonyesha baada ya mwezi mmoja mche utakuwa umefananaje. Kwa hiyo nakuonyesha baada ya mwezi mmoja mche upo katika hasa. Baada ya mwezi mmoja huu mche unaoona umepandwa mwezi mmoja uliopita. Baada ya mwezi mmoja unaanza kutoa vishikilio vya kushikia, ndio vishikilio vya kusaidia kutambaa. Vinaonekana virefu, inakuwa kama kamba lakini vinajikunja. Kwa hiyo ni mwezi mmoja imeanza kutoka. Hii ni ishara kwamba sasa hivi labda pengine baada ya miezi 2 au 3 utahitaji kuanza kufundisha jinsi ya kupanda, jinsi ya kukwea kwenye chanja. Kwa hiyo nitakuonyesha baada ya miezi 3 utakuwa tayari umetambaa kwenye ardhi pale ulipopanda, na hapo ndo utaanza kufikiria namna ya kupandisha. Muda si punde nitakuonyesha namna ambavyo baada ya miezi 3 unakuwaje mche kama huu na hatua gani uchukue wewe kama mkulima. Kama nilivyosema, baada ya miezi 3 tu Mche wako utakuwa tena sio mche, utakuwa ni mmea. Utakuwa tayari umetambaa pale kwenye ile sehemu uliopanda, utakuwa umechukua eneo kubwa, umetambaa kama inavyoonekana, umetambaa sana, umetapakaa sehemu hizi zote, umetapakaa, umetambaa. Ina maana huu mche tayari unakudai wewe kama mkulima kwamba hapa nahitaji kupandishwa sehemu ya chanja, kwa sababu kwenye chanja, faida za kupandisha kwenye chanja ni nyingi sana. Hauwezi kushambuliwa na magonjwa kwa urahisi, hauwezi kuharibiwa na wadudu, na unakuwa mwepesi kupata mwanga wa jua. Kwa chini hapa hauwezi kutoa matunda, hata ungekaa miezi mitatu utatoa matunda lakini kidogo. Kwa hiyo hapa ni hatua ya kupandisha, na upandishaji wa mche huu ni hatua ni mwepesi sana, wala hahitaji gharama. Ni kama hivi unaona upandishaji wa miti. Chanja letu ila alitumia gharama kubwa, ni tunatumia zana zilizo kwenye mazingira, tunatumia miti iliyo kwenye mazingira. Huu mti unaona ni mti wa mwanzi. Mti tunayo miti kwa kiwango kikubwa mashambani kwetu, miti ya mianzi. Kwa hiyo tunakata miti mingi tu tunaleta hapa kwa gharama nafuu sana, na tukishamaliza kukata tunakata vipande vinavyotakiwa, tunatengeneza chanja kama inavyoonekana ili chanja, na tunachukua mmea wenyewe taratibu bila kuumiza, na unaanza kufundisha namna ya kukwea. Unaanza kufundisha taratibu jinsi ambavyo unaweza kukwea. Ukishaweka kama hivi tayari utakuwa wenyewe unaanza kukwea, na unakisha kila tawi la mmea limeweza kupata sehemu ya kupandia. Kwa hiyo kama hivi ninavyofanya, mmea unaufundisha namna hivi tunaweka, situmii muda mrefu na penyewe ni dakika chache tu, naweza kupandisha kwa siku moja. Mimi naweza kupandisha miche hata 3,000 kwenye shamba hili. Kwa hiyo unaona kama hivi tayari mche huu, mmea huu tayari nimeufundisha kuanzia hapo wenyewe, sihitaji tena kuuongoza. Yaani wenyewe utakuwa unaenda tu, utakuwa unaenda unapanda kwenye chanja kadri uwezavyo. Kwa tayari hapo ushapandishwa, na wewe utapita baada, ina maana miezi mitatu mingine baadaye utapita hapa kuokota matunda. Nitakuonesha baada ya miezi 4 huu mmea tayari utaanza kutoa matunda. Nitakuonesha muda si mrefu, baada ya miezi 4 mmea huu utaanza kutoa matunda. Kwa hiyo baada ya miezi 4, kama unavyoona kwenye shamba letu tunaweka matandazo. Hii inahakikisha kwamba mmea ukae na unyevunyevu, lakini pia ni kama chanzo cha mbolea. Baada ya miezi 4 utaona ule mmea wako uliopanda miezi 4 iliyopita utaanza kutoa matunda kama hivi inavyoonekana. Ili tunda tayari limeshatoka na utavuna baada ya miezi mingine miwili mbele. Kwa hiyo hii ni miezi 4 tayari mmea wako umeshatambaa na umeshaanza kutoa matunda tayari. Kwa hiyo ndio kama hivi miezi 4 mmea unaweza kuonekana, na kama unavyoonekana unaendelea mmea kupanda kukwea kwenye chanja iliyotengenezwa kwa kutumia zana zilizo kwenye mazingira. Sisi tunatumia miti ya mianzi. Sasa huu ni mmea wako uliopanda miezi 4 iliyopita. Tayari umeanza kutoa matunda na maua mengi sana yameanza kuonekana, maua yanaanza kushika. Kwa hiyo ili tunda la kwanza limetoka kwenye mmea huu, lakini unaona kwamba kuna hatua ya matunda mengine, maua yapo. Na kwa hiyo baada nitakuonyesha muda si mrefu tunda hili litaonekanaje baada ya miezi 5 baada ya kupanda wewe mmea huu. Nitakuonyesha miezi 5 tunda hilo litakuwa limeonekana namna gani. Muda si mrefu na kuonesha. Sasa hii ni miezi yako mitano. Miezi mitano. Miezi 5 shambani, mmea wako uliopanda miezi 5 iliyopita tayari itakuwa limetoa tunda na tunda limekomaa kiasi cha kuonekana hivi, kwa ile aina ya tunda, kwa ile aina pesheni ambayo inakuwa ni ya njano. Aina ya njano ikiiva inakuwa njano kama inavyoonekana. Kwa hiyo tayari yanaanza kuonekana. Lakini ukumbuke pesheni kama hivi haimaanishi kwamba ndo matunda pekee tu kwenye mti huu. Yanaendelea kutoka mamia kwa mamia, maelfu kwa maelfu. Mengine wakati haya yanakomaa, mengine kwenye mti huu yanachanua, mengine kwenye mti huu ndio yanaanza kuweka kama ile ishara kwamba tunda linatoka, nani ua linatoka. Kwa hiyo Mmea huu pekee utatoa mamia maelfu kwa maelfu ya mapesheni. Kwa hiyo tayari hapa imekomaa kama inavyoonekana, yamekomaa. Ina maana wiki ndani ya siku 3-4 yatakuwa yameachia, yametakuwa yamedondoka chini na utapita kuokota kwenye shamba lako. Na tunashauri kama hivyo usiyachume, yasichumwe kutoka kwenye mti kwa ajili ya ubora, kwa sababu tunazingatia sisi Haji Farms tunazingatia ubora wa bidhaa tunayozalisha. Tunaamini bidhaa isiyo bora, tunaamini kwamba bidhaa iliyo bora hujiuza. Kwa mfano sisi tunakuwa na wateja wengi kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya ubora wa bidhaa zetu. Kwa hiyo tunaamini kama hivi usiyachume, yaache yenyewe yakomae na afike hatua ya dondoke yenyewe. Tunda kama hili ukiliokota, hata ukilitumia kwa ajili ya juisi, litakuwa ni tunda bora, lina juisi ya kutosha na litakuwa tamu sana. Na kuna hatua ambayo naweza kuelezea kwamba utunzaji wa namna hii, kitu pekee utahitaji pengine kama uko sehemu za ambapo kuna tumbili. Tumbili ni wapenzi sana wa matunda haya. Utahitaji kuwepo na mbwa. Bila mbwa hapa tumbili watamaliza matunda shambani. Kwa hiyo utahitaji kuwa na mbwa kwa ajili ya ulinzi wa shamba. Mbwa mmoja tu kwenye shamba la ekari hata 5, mbwa mmoja anaweza kutosha kulinda shamba lako. Hivyo ni kwa ufupi tu, ni kwa ufupi kuhusu namna ya upandaji, kuanzia upandaji, faida zipatikanazo kwenye tunda la pesheni, ama wengine wanaita makakala, ama wengine wanaita lugha nyingine, na namna ya utunzaji shamba lako hadi kufikisha tunda kwenye soko. So nachoweza kusema au kuambia ndugu mtazamaji ni kwamba miongoni mwa matunda yenye faida kubwa sana, uhitaji mkubwa sana, soko kubwa sana ni matunda pesheni. Mimi kwa maneno machache tu vile tunamaliza kipindi hiki, ushauri wangu kwa vijana ni kwamba tungeenda kwenye, mimi naweza kuuza na kuuza. Kama mtu ananiambia sina mtaji, huwa namshangaa. Mtaji unaanzia pale vile vitu ulivyovaa. Uza viatu vyako, uza simu yako, lima pesheni, hautojutia. Utakuwa tajiri wa baadaye. Lakini pia kwa ushauri, kwa sababu maelezo haya kwa ufupi inaweza sikupe kwa kina hasa kuhusu pesheni. Kwa ushauri ama kwa ajili ya ufuatiliaji wa vipindi vyetu, waweza kulike ukurasa wetu wa Facebook ambao unajulikana kwa Haji Farm, kama jina la Haji Farms. Unaweza pia ukatufuatilia kwenye channel za YouTube, nazo pia utaweza kuona taarifa mbalimbali kutoka shambani kwetu. Tuna taarifa mbalimbali, tuna bidhaa mbalimbali, hatutawishi tu pesheni peke yake. Tunazalisha nanasi matani kwa matani, tuna pilipili hoho, tuna nyanya, tuna kabichi, tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kondoo, yani tuna mifugo mingi sana. Lakini pia waweza kutupigia simu kwa nambari ya simu 0757757968. Na hiyo ni kwa ufupi. Pia kwa wale ambao wanaweza kufika ofisini kwetu, ofisi zetu zipo Kasharu, Kasharu Center, wilaya ya Bukoba. Unaweza kufika pia ofisini kwetu kupata maelezo kwa kina zaidi.
Asante sana kwa kuendelea kutazama Azimio la Kagera, kwa kuendelea kutazama vipindi kama hivi. Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Azimio la Kagera. Asante kwa wale wote ambao wanaendelea kuangalia video zetu na kutupigia simu. Wataalamu mmewaona, tutazidi kuwaletea wataalamu tofauti tofauti ambao wanahusika katika upande namna moja ya kukufundisha vitu tofauti tofauti. Cha msingi tunataka tukufungulie fikra ambazo tukisha kufungua fikra ni mabadiliko ya fikra ambayo yanaleta mabadiliko ya fikra na uchumi ambao yanakuwa ni fikra mpya, unaanza kuzitendea kazi na kuzifanya zikawa vizuri zaidi. Mimi naitwa Philip Mfibet. Usisahau kutembelea akaunti ya Haji Farm, inapatikana Facebook, Instagram na Twitter, una mention Haji Farm. Haji Farm YouTube wanapatikana, una like hizi video unazikuta pale, unaweza ukaangalia au ukaingia katika namba yake ya WhatsApp, wana group lao, ukachati nao ukaweza kupata mawasiliano zaidi, na namba inayopita hapo chini ya screen yako. Mimi naitwa Philip Mfibet. Asante kwa watching video zetu, asante kwa kuangalia kupitia TV yako. Tukutane wiki ijayo